Mtazamaji wa SQF, karibu sana, karibu tena. Tuko bado tunaendelea na darasa hapa katika hospitali ya NSK, na hiki ni kitendea kazi. Ukiangalia ni kama mtoto, manake leo madaktari wamehusika sana na kuokoa maisha, kujifunza namna gani ya kuokoa maisha ya watoto, maana kuna utofauti mkubwa sana kumwokoa mtu mzima pamoja na mtoto. Unaweza ukatumia nguvu ukamvunja mtoto. Kwa hiyo hapa madaktari wamezidi kupata kitabu, wamezidi kupata elimu namna gani wanaweza kumuokoa mtoto, na tupo nao hapa wanazungumza nini ambacho wamekiona cha tofauti sana katika kuokoa mtoto.
Kuanzia leo tumeanza kujifunza pediatric life support ambao tumejifunza vitu vingi. Kumwokoa mtu mzima na mtoto tumeona kuna tofauti kubwa sana. Kwa mtu mzima kuna vitu ambavyo utafanya lakini kwa mtoto hautafanya. Na pia tumepata kujifunza kwamba kwa mtoto kuna vitu vitatu tunaangalia. Tunaangalia kama hii ni respiratory distress kutokana na mtoto atakapokuwa amepresent kwako daktari au mhudumu yote wa afya. Kuna kitu kinaitwa respiratory failure na pia kuna cardiopulmonary arrest. Hivyo ni vitu vitatu tofauti. Na kuna jinsi ambavyo tunatumia kwenye CPR, kuna jinsi ya kucompress kwa mtu mzima na compression kwa mtoto. Kwa mtoto unaweza ukafanya CPR ukiwa peke yako, ambao utafanya ina 30 ratio 2, utafanya 30 compressions kwa 2 breath, alafu kama mko watu wawili unaweza ukafanya 15 compressions with 2 breath, tofauti na CPR kwa mtu mzima. Lakini kwa leo tumejifunza sana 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 kwenye airway, jinsi mtoto anavyo present akija emergency room anaweza kaja na nitoe mfano, mtoto anaweza kaja ana mtoto ambaye amepata seizures, tunasema ni degedege, ni mara ya kwanza kupata degedege, lakini ile unampokea mtoto akiwa bado kwa mama yake, unavyoenda naye kwenye kumpa kitanda au ofisini kwako ili umfanye any interventions, kuna jinsi unakuwa unafanya quick examination through jinsi unavyomuona mtoto ambao tunaita ni pediatric assessment triangle. Kwa from there unamwangalia mtoto appearance yake, yuko conscious au yuko unconscious. Then utakuja unaangalia yuko lethargic au yuko sawa. Then utakuja uangalie breathing, mtoto anapumuaje, anapumua haraka haraka, anagombania hewa au anapumua kwa shida sana. Then utamweka mtoto kitandani, utaangalia je, anapata lower chest wall indrawing, anatumia accessory muscles kupumua, kifua chake kinaendaje, kinaenda haraka haraka au kinaenda taratibu. Then from there unaweza ukafata sasa stage tunaita ABCDEs. Utaangalia airway, breathing, circulation, disability, then exposure, utamexpose the baby. Utachukua vital signs za mtoto. After taking the vital signs, from there utakusha jua is this respiratory failure au respiratory distress. From there utafanya physical examination from head to toe, utachukua lab investigations. For example, mtoto wetu ana febrile seizures. Febrile seizures which means kwenye vital signs mtoto alikuwa na temperature for example 39. So utaweka akilini kwamba ile temperature ndio imecause seizures kwa mtoto. So uki manage the temperature probably seizures zitapotea. Utamsupplement mtoto na oxygen. We really learned a lot. Then another step kwa ajili yako kujifunza, utaanza head to toe. Utaangalia kama mtoto ana shida yoyote kichwani, kwenye shingo, kwenye kifua, miguuni, mikononi na mgongoni. Then from there kuna dawa za kumpa kutokana na jinsi alivyo present kwako, na utaamua mtoto ni mlaze, mtoto ni mrudishe nyumbani au abaki emergency room for further observation. It was very interesting session. Now we are ready and we are happy to learn from the American Heart Association group, na tuko ready kuendelea kujifunza zaidi.
Mtazamaji wa SQF, leo ni tarehe 17.
Ni siku ya pili Zanzibar, lakini pia tunaendelea kumalizia semina hapa. Huduma inaendelea pale katika hospitali ya Abdalla Mzee Zanzibar, kule Pemba, na madaktari wapo na matibabu yanaendelea, na sisi tuko hapa kama ulivyowasikia madaktari, elimu inazidi kutolewa chini ya uangalizi wa The Same Qualities Foundation. Mimi ni Daudi Samuel na nyuma ya kamera yuko Mashina Kelvin. Naomba usisahau kusubscribe. Cha kufanya, nenda kwenye neno lililoandikwa subscribe, bonyeza, toa ile alama nyekundu ibaki nyeupe kama kawaida, alafu bonyeza kale kakengele ili uendelee kupata taarifa muhimu za afya. Wakati mwingine tunakupenda sana.